Kwa majina naitwa Walter kutoka Kisii. Wacha nizungumzie mada mbili sababu ya wakati. Mada ya kwanza ni mambo na broad based government. Tumeona wenzetu wanatolewa cheo mbalimbali kama chairmanship na wana whatever. Sasa mimi acha niambie wananchi, hii ndio matunda ya watu wa Azimio. Wakiingia mahali kazi yao ni kuvuruga tu. Saa hii wamekaribishwa tu kwa government juzi. Sasa wameanza kukoroga Ruto kila mahali, wanataka kila kiti. Saa hii wanataka mpaka deputy president, imagine. Na tuko na deputy president. Hao watu ni bure aje? Bwana Spika, hao watu wako na tabia mbaya. Nyinyi kazi yenu ni kushindwa uchaguzi, ikiisha mnakuja kunyemelea kutoka nyuma nyuma, mnataka vitu ya bure. Na Bwana Spika, sisi ndio tuliweka hii serikali kwa kiti. Sisi ndio tulizunguka hapa tukiuza Ruto. Mimi nakumbuka hata karibu nipigwe hapa sababu ya Ruto. Saa hii mko hapa mnakodoa macho hivi, mnafukuza fukuza wengine. Hii hatutakubali bwana. Kubali. Lazima hii serikali lazima mutaachana nayo.
Wewe.
That's why sitaki swali.
Tulia, tulia, tulia. Tulia, kuna swali.
Yes.
Kuna swali. Usikuwe na nini. Tulia, tulia. Kuja, kuja.
Yeah.
Hadi hii serikali unataka kula peke yako. Kuja, kuja. Yes. Uliza swali yako.
Wacha feelings bro.
Swali langu ni hili, kwa majina,
Oh, tulia, sikiza swali.
kuna wakati
Oya, oya.
Wacha feelings bro.
Jamaa wa Bay, tulia.
swali ni hili, maana jinsi ilikuwa ni nini?
Yes.
Alafu Ruto akaenda Kondele baada ya majinisi kutulizwa, alienda Kondele kufanya nini? Na kama hujanijibu, si alisema baba ndiye alimsaidia. Baba alimsaidia kwa sababu gani? Na baba alimsaidia kutoka wapi? Mbona hawakusaidiana na huyo Gachagua ambao walikuwa wamesema wametengeneza naye serikali?
Sasa Bwana Spika, hivi ndivyo tumechanganyikiwa. Sasa mimi nataka niwaulize Wakenya, mambo na Gen Z, Gen Z ilikuja mambo na finance bill.
Huyu hawezi jibu hiyo swali.
Mheshimiwa Raila Amolo Odinga amekuja. Saa hii mmeona wameingia. Ndindi Nyoro ameenda. Saa hii kuna Kisii yetu wanataka kujaribu kufukuza. We are watching you, my friend. Hii serikali sisi kama Kisii na Wakenya wengine tuling'ang'ana. Mlikuwa hapa mnapiga Ruto mawe mpaka hii kwa uwanja. Saa hii mnabweka bweka hapa eti mko kwa government. We are going to send you away.
Ndugu yangu, ndugu yangu. Oda, oda, memba kidogo. Oda, oda, wewe, wewe. Songa, songa wewe. Wakisii kuna kaunti ngapi? Tulia, tulia.
Mbili.
Wewe tulia hapo.
Mbili. Mbili.
Mko na kaunti mbili.
Yes.
Kaunti mbili.
Yes.
Hizo kaunti governor ni wa?
ODM na UPA.
Eh?
ODM na UPA.
Na UPA.
Yes.
UPA. Uda hapa UPA. UPA ilikuwa ya nini?
Ya Matiang'i the next president.
So yote ilikuwa upande gani?
Kuna Azimio na Kenya Kwanza.
Hakuna. Wewe unataka kuacha kudanganya hapa. Wakisii ilikuwa huku. Mlikuwa ndani ya Azimio.
Mimi nilikuwa wapi?
Wewe ni hapa tu.
Wewe nilikuwa wapi?
Huku kule. Acha kudanganya hapa watu.
So what's your point?
My point is Wakisii walikuwa ndani ya Kenya nini? Ya Azimio. Wakisii walikuwa ndani ya Azimio, usikuwa watermelon. Yes.
Mimi
Order, order, na muinform. Order. Hata kuja kudanganya kwa floor na mimi niko hapa. Hawezi danganya floor na mimi niko hapa.
Bwana Spika, mimi najaribu kusema hivi. Kuna watu kazi yao uchaguzi ikiisha wanakuja na mlango ya nyuma kusumbua serikali. That is what I mean.
Hiyo sijakupinga.
Sasa mimi nataka niwakataze hawa jamaa. We are watching you. Na tunaenda kuwafukuza katika hii serikali. Sasa hivi mko na fununu fununu, baba anasimama 2027. Leta yeye, uone venye tutaosha asubuhi tena. My friend, hii Kenya mahali imefikia, madharau lazima ituache. Sababu hamwezi toka from nowhere mnakuja kufukuza watu kwa cheo. Saa hii Ndindi Nyoro mko na hasira na yeye sababu kwake anatengeneza vizuri. Nyinyi mmekuanga wapi? Nyinyi mmekuanga wapi mkifanya kitu, mkifanya mambo? Mnangoja tu nusu mkate ikikuja ndio mnaanza kusumbua watu. Nimemaliza hiyo.
Oh, kuna swali.
Swali ya nini saa hii?
Bwana wewe kama hutaki swali enda kule ufungue bunge, utakuwa uulizwe maswali.
Sitaki niongee mingi, sitaki hata hiyo.
Hamtapima hapa watu wazima.
Speaker, mi naomba Walter tuambie, Walter rafiki yangu sana.
Yes.
Walter sijui ana support Matiang'i ama ana support Ruto. Because ajielewi, hatujui ana support Matiang'i, huwezi kuwa na president mbili. Chagua moja ndio support.
Yes.
Wacha kuwa confused.
Bwana Spika, mimi nimesema hivi. Mimi ndio nilikuwa mtu wa UDA hapa tangu 2002 mpaka wakati mlikuja na mlango ya nyuma. Sasa sisi, sikiza niwaambie,
Oda, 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 oda.
2002 22. Bwana Spika,
Bwana, ulimi nimeteleza 2022.
2022. Bwana Spika, mimi niko na msimamo yangu. Na hao jamaa wanafikiria sisi wa Kisii tumetoka kwa serikali. We are watching you. Sisi hatujatoka kwa serikali. Tuko na candidate. Na wakati tuko na candidate haijamaanisha tumetoka kwa serikali. Nyinyi ndio mmekuja na mlango ya nyuma na tunataka tuwafukuze na mlango ya mbele. Hiyo ndio tunamaanisha. Mada ya pili nikimalizia, mambo na Kalonzo. Mheshimiwa Kalonzo, nataka tukuambie. Tumejua, tumepima, wewe uweze kutusaidia. Wewe uweze kutusaidia. Tunajua unaendanga State House usiku. Sasa tunakuambia for free. Mlango uko wazi. Wewe enda State House. Kambi yetu na Matiang'i, kambi yetu na Natembeya, tunakuja tunajipanga. Tunakuja kunyoroshana na hao watu wa mlango ya nyuma. Na believe me or not, nyinyi watu wa mlango ya nyuma lazima tuwafukuza. Hamwezi kutupanga. Sababu wakati wa kupanga watu imeisha hii Kenya. Kwa sababu gani Bwana Spika nasema hivyo? Haya ndugu zetu ni wazuri sana. Shida yao ni moja, hawana bahati. Wakiingia mahali ni kuvuruga tu. Sasa hii sasa angalia, wanavuruga sisi. Sasa hii tuko na Prime Minister Mudavadi. Sasa hii wanasema baba tena Prime Minister. Unaona hao watu wako na bahati wewe?
Wewe ni Mkisii ama ni Mluya?
Mimi ni Mkisii, lakini hao watu hawana bahati.
No, hapana. Mudavadi Waluya ndio wanafaa complain juu ya nini? Wewe umesema Wakisii. Acha kuja hapa na propaganda. Number 4. Number 5.
Asante sana Mr. Speaker. Mimi na ya kwamba this time round hii kitu isiende Mount Kenya. Hakuna shida. Wana complain eti hizi magorofa ni ya watu wa Mount Kenya. Na Mr. Speaker, pia mimi ningependa kuambia watu ya kwamba kama hizi ghorofa ni za Mount Kenya, pia nyinyi Kisumu mjenge magorofa. Kama hamuna maendeleo, hamuna maendeleo. Hao watu wako na maendeleo. Watu wa Nyeri, watu wa Kiambu, watu wa Mount Kenya wako na maendeleo. Walizaliwa na maendeleo. So nyinyi kama mwezi maendeleo, ushauri yenu. Mr. Speaker, tuko na mtu mwenye atatoa Ruto 2027 president. Tuko na Ruto, tuko na mtu mwenye atatoa Ruto. Kwa sababu tumeona hao watu wote tulikuwa tunataka kuleta watoe Ruto, they are jokers. Wana jokes.
For example,
Tulikuwa tunadhani Kalonzo anaweza toa Ruto, kumbe Kalonzo pia ni useless, hakuna.
ingine.
So mtu anaweza toa Ruto ni Peter Salasya, na huyu mtu Speaker, unajua unaweza cheka hapa, unaweza cheka hapa, na hii kitu ni kitu real. Hii kitu ni kitu real, Mr. Speaker. Unasikia?
Order, order. Salasya amepata wafuasi.
Mr. Speaker, hii kitu tusemange tu hapo kweli.
Salasya amepata wafuasi. Nini baya?
Mr. Speaker, Mr. Speaker,
Order, order.
wewe relax, relax.
Ah, huyu ni miezi 3.
Tunataka watu wako serious, watu competent, integrity, brilliant na watu wenye wanajua kitu wanafanya.
Ametoka.
So Peter Salasya peleka Ruto nyumbani 2027. Hakuna kubageni.
Kutulia, tulia, kuna swali.
Mr. Speaker, hakuna venye huu member ni ndugu yangu. Hakuna venye anaweza danganya hapa na support Salasya.
Order, order, order. Bwana, nani bwana?
Mr. Speaker, huyu member ni ndugu yangu. Na hakuna venye anaweza danganya na support Salasya, na Salasya ndiye anatusi brother yake kila siku. Mimi najua kwa hii dunia adui ya brother yako ni adui yako. Kama anaweza ua brother yako, hata wewe anaweza kuua. Huyu PK Salasya ndio kila siku anatusi Babu Owino. Na sasa hii Oria anasifu PK Salasya.
Hiyo ikoaje, Mr. Speaker?
Asante Mr. Speaker. Mr. Speaker, hiyo ni vita ya Salasya na Babu, sio vita yangu.
Yes. Yes.
Unasikia? Hiyo ni vita yao na hiyo ni yao. Mimi nimeona Peter Salasya ndio president 2027. No bargain about it. Hakuna bargain. Hakuna. Peter Salasya ndio mtu atawasaidia nani, Mr. Speaker? Peter Salasya ndio mtu atasaidia Waluhya kufanya kazi ya watchman. Waluhya wamechoka. Waluhya wamechoka. Salasya kuja. Kuja, kiti iko free. Kiti iko free. Mr. Speaker, nikienda kwa mada ingine, Mr. Speaker. Nikienda kwa mada ingine, Mr. Speaker. Kalonzo ana joke.
Order, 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 order.
Kalonzo sio mtu ako serious.
Swali. Madamu kuna swali?
So Mr. Speaker, nimeona Waluhya wamefurahia sana Mr. Speaker.
Wamekasirika.
Lazima Peter Salasya awasaidie. So Peter Salasya, kuwa ready, kuwa ready, tuko nyuma yako. Kura unaenda nayo 2027. Nataka kusema hivi Mr. Speaker. Sasa hii tunaona watu wa Mount Kenya wakina Justin Muturi hapa juzi walitoa Ndindi Nyoro kwa committee kwa budget. Nataka kusema hivi Mr. Speaker, hata watoe wakina Ndindi Nyoro, hata watoe wakina Justin Muturi, lakini mimi nataka kusema hivi, watu wa Mount Kenya, watu wa Mount Kenya, hao watu wako na kura, wako na kura mingi sana, na washakubali kura wanapeleka Uluyani, na Uluyani mtu anawapea ni mtu Salasya, Peter Salasya. Umesikia? Ruto na Raila Amolo Odinga wanataka kumaliza kura ya nini? Mount Kenya politics, lakini hamutamaliza. Mount Kenya ni watu wamebeba economy ya hii nchi hivi. Unasikia? Tukienda Nyanza hakuna hata kampuni ya choo, hakuna hata kampuni ya choo, Mr. Speaker.
Order, order, time, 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 time.
Order, Mr. Speaker.
Order, order.
So Mr. Speaker,
Mr. Speaker, information.
Order, order.
nataka kusema hivi.
Order, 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 order. Watu wa Nyanza hii choo imewauma eh?
Not really.
Yes.
Mr. Speaker, I think this is a honorable house. And when we want to give such examples, anajaribu kutuambia kuwa hata familia hawana hiyo choo. That is the picture he's trying to print to us. When we are talking about factors affecting our nation, let's try to be very, very serious, not to bring comedy in it. If you go into Nyanza, there are a lot of factories that are running and people are employed in these factories. For example, fish farming is happening in Nyanza, Lake Victoria. That is a factory and an employment if you are not aware. So kindly, let's game our discussion to some level. Thank you, Mr. Speaker.
Asante sana Mr. Speaker. I want to answer my learned friend, Mr. Randere, that I'm also educated, Mr. Speaker. There's no way Randere can tell me that tuko na factory ya samaki na samaki inatoka Victoria na inaenda wapi? Inaenda Thika. Hiyo inatusaidia aje Mr.
Umeelewa na order, order, order.
Speaker?
Member, member.
Yes.
Order.
Yes.
Umeelewa vile rais kuja useme kwa Kiswahili ama kwa
Kile
Speaker, Kiswahili.
order, order. Umeelewa vile amesema? Umeelewa amesema nini?
Nimeelewa. Mr. Randere amesema ya kwamba au comes nasema ya kwamba hakuna hata factory kwa wapi?
Amesema eh.
Nyanza, si ndio? Na amesema eti kuna nini? Kuna kampuni ya samaki. Na watu Mr. Speaker, kampuni gani iko ya samaki na samaki inatolewa huko na inakuja Thika, Mr. Speaker?
Mr.
So Randere, hebu
Speaker, acha nikujibu, acha nikueleze. Fahamu ya kwamba samaki hizo hazitoki kwa maji peke yao ikienda Thika. Samaki hizi zinatolewa na wanadamu ambao wameajiriwa, na inapotoka kwa maji haibebwi tu barabarani mpaka Thika. There is an area, a market where these things are sold. For your understanding, zinauzwa kwanza na wanaonunua ni wao wanaotoka Thika, wanakuja kununua kwa watu hapa wakizipeleka kule. Kwa hivyo fahamu ya kwamba hawa hapa wanapotoka, the natural resource of fish is in Lake Victoria. It is not in Thika. Thikas are just buyers. Okay? Be informed.
Mr. Speaker, Mr.
umekuwa informed.
Speaker, I'm not informed, Mr. Speaker.
Order.
There's no factory, no, Mr.
Order, order, order.
Speaker.
Order, order, order,
Ah, hawa ni nani, Mr.
Storage facility.
Oda, hapa kuna swali. Unajua raundi hii ukikuja na propaganda kuna watu wanakuinform.
Mr. Speaker,
Mined in South Africa, then the source of gold is in UK.
tumekaa chini tunasikia mambo muhimu na Oria ananichanganya ati Salasya atoe Ruto. Yaani umejua ananishinda, unaona.
Sawa.
Salasya anaweza toa Ruto aje? Hebu ongea mambo inaeleweka bwana.
Yaani Speaker, Mr. Speaker,
Hao ndio umesema Salasya sio mimi.
nikijibu huyu Mr. Speaker, nikijibu member Mr. Speaker, kama unaweza toka tu huko penye umekaa unakuja kuniuliza kama Salasya anaweza toa Ruto, then wewe sikuamini. Sijui kama uko na akili mzuri. Mr. Speaker, ndio maana tutaendelea kukua maskini kwa hii ni nchi yetu ya Kenya, Mr. Speaker. Salasya ashatoka anataka president. Kwa nini tusimpe? Raila atakangi president, unasikia? Therefore, Salasya tutampea kura. Asaidie nini wa Mr. Speaker? Asaidie Waluhya. Salasya asaidie Waluhya. Asante sana.
Oda, oda, oda.